الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب وحد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu, ya kwanza kabisa ni kumshukuru Allah aliyotuwafikisha kukutana katika hafla hii tukufu ya kuweza kuswaliwa na kutangazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo alivyotangulia kuongea kiongozi wetu Sheikh Ramia kwamba hamwezi kumzungumza Mtume, hamwezi kutaja sifa za Mtume ila kwanza uwataje wale ambao waasisi waliosababisha mambo haya mpaka sasa hivi yanaendelea. Kwa hiyo mabwana, kwa kuja hapa katika mawanja haya sisi ni kwa ajili ya kutaka baraka. Mawanja haya ni kwa ajili ya kutaka baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na hawa wazee wetu walioasisha mambo haya yakawa yanaendelea na kudumu mpaka hadi leo, na kwa baraka zao na kwa kuhudhuria mawanja kama haya ni sababu ya sisi kuweza kufanikiwa mambo yetu. Taarifa tu kwa ufupi, kwa niaba ya baraza la BAKWATA tarehe 22 na 23 na 24, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameniagiza na kunituma kwamba nitoe tangazo hili kwenu. Tarehe hizi nilizozitaja ya 22 na 23 na 24 kutakuwa na dua maalum, dua ambayo ya kuwaombea mamufti waliotangulia na mashehe zetu waliotangulia na wanawachuoni mbalimbali walioisimamia hiyo dini kuanzia huko nyuma mpaka hadi leo sisi tumeipata. Kwa hiyo kutakuwa kuna dua maalum ameandaa Mheshimiwa Mufti, dua maalum ya kuweza kuwaombea mashehe zetu waliotangulia, na wamealikwa mamufti karibu nchi 15 na wanatarajiwa kuhudhuria. Kwa hiyo Waislamu wote mliojumuika hapa, mnaombwa tarehe hiyo kuweza kuhudhuria makao makuu ya baraza ya BAKWATA katika msikiti wa Muhammad Sadi ulioko Kinondoni BAKWATA makao makuu. Watu wanataja historia ya viongozi wao na mpaka wengine zikawa na sikukuu kabisa, sikukuu maalum kwamba leo ni sikukuu ya kumtaja fulani, lakini watu wamesahau Kuwataja mashehe zao, ndiyo ambayo historia amedada nayo hapa Shekhe Ramia. Yaani leo Shekhe Muhammad Ramia hahitaji historia yake, wakuja kuambiwa tu kwamba Abdul Jabari na yeye pia kasoma Bagamoyo, fulani kasoma Bagamoyo, lakini hataji kwa huyo aliyesoma kwamba yeye kafanya kazi gani. Fulani kasoma kwa Shekhe Muhammad Ayub, Shekhe Muhammad Ayub kafanya kazi gani? BAKWATA tangu mufti wa kwanza Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, akaja Sheikh Isa Shaabani Simba, sasa hivi yuko Mufti Abubakar Zuberi. Je, mufti wa kwanza kafanya nini mpaka hadi leo watu wanaliona baraza lipo? Hahitaji watu, hatutaji historia ya mashehe zetu. Mufti akaona kwamba aweke tarehe maalumu ya kuweza kutajwa sifa zao na kazi zao na wafadhili waliosimamia mpaka hadi leo BAKWATA inaendelea na Waislamu, kuna Uislamu pia unaendelea. Pia nao watatajwa wale ambao tayari wamesha rahil kuelekea marhala nyingine. Tarehe hiyo kuanzia tarehe 22 na 23 na 24 itakuwa ni tarehe maalum ya kuweza kuwaombea Mungu viongozi waliotangulia na mamufti waliotangulia na mashekhe waliotangulia, mashekhe waliotusomesha, mashekhe waliotuachia tarika, mashekhe waliotuachia utaratibu huu mpaka hadi hii leo. Leo tunasimama kwenye mawanja kama haya kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo tarehe hizo ni tarehe za kutajwa na kuombewa Mungu juu ya mashehe waliotangulia mbali mbali, wakina Shekhe Muhammad Ramia, wakina Shekhe Muhammad Ayub, wakina Shekhe Ramia, wakina Shekhe Hemed bin Juma bin Hemed, wakina Shekhe Isa Shabani Simba, wakina Shekhe Abdurrahman bin Umar, wakina Sharif Hussein bin Badawi, wakina Sheikh Nuruddin bin Hussein, wakina mashehe aina mbalimbali. Kwa Mufti ameandaa jambo hilo, na hili ndio ambalo mimi nalolitoa taarifa kwenu kwa niaba. Alikuwa aje shekhe mjumbe wa baraza la ulama na aje na mufti mwenyewe, lakini kutokana na mambo walivyokuwa, na leo tulikuwa na msiba mkubwa wa Sheikh Abdul Zakaria, mfadhili mkubwa kabisa huyu. Huyu ni mmoja katika miongoni mwa watu wa peponi, maana hiyo misikiti aliyojenga duniani humu sijui haina idadi, hizo madaris alizojenga hazina idadi. Haya mambo aliyoyafanya ni makubwa. Leo tumemweka Lahadi Mwanandani pale mjini Dar es Salaam. Sasa kutokana na mambo yalivyosongana, imekuwa vigumu wao viongozi hawa kuweza kuhudhuria. Ndio nikatuma mimi kwamba nije nitoe hizi taarifa tu kwa ufupi. Kwa hiyo mimi taarifa zangu kwa ufupi ndio hizi. Sasa hivi nitamkaribisha Al-Akh Sheikh Juma, kwa sababu mashehe wanapokutana huwa tunasoma kama ambavyo hapa tumesoma sana kwa Sheikh Ramia, tumesoma sana. Na wewe kama umeshaeneza kila kitu, basi una matatizo. Hakuna mtu anaeneza kila kitu, hakuna hiyo. Hiyo haipo. Sasa kwa sababu kuna madarasa pia hatujapiga, tumuombe Sheikh Juma angalau tafadhali tupate darasa kutoka kwako angalau dakika 15 20, basi tukimaliza hapo ndio kabila kiendelee. Karibu.